Nguo za kisasa zenye hadhi ya kuendana nawe. Fika Noble Collections upendeze. Noble Collections, chaguo la wengi kwa mitoko ya tofauti. Maduka yetu yapo jengo la Benjamin Mkapa, Posta Mpya na Palm Village Mall Mikocheni kwa Warioba. Ni baada ya Sebena Jewel. Pendeza kwa bei nafuu na muonekano nadhifu, au tupigie 0754 20 83 39 au 0754 38 53 71.
Bahati mbaya sana wengine wawili hawapo. Yuko Mgima, yupo na dereva wangu Godi, alafu yupo na msaidizi wangu kule Dodoma, wako watatu. Hawa wamekuwa msaada wangu mkubwa sana kunifanya niwepo. Wamekuwa wananielewa, tunasaidiana sana. Mara nyingi huwa tunapenda kuona watu wanaokuwa mbele kwenye public, lakini wanaokuwa chini hatuwaoni. Lakini huyu pamoja na dereva wangu Godi na mwingine yuko Dodoma, nadhani kwenye kampeni atakuja tena. Wamekuwa msaada mkubwa sana. Mungu awabariki sana. Sio kama mna jambo la kusema. Sema kidogo.
Kifupi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwepo kwenye ofisi yake mpaka sasa miaka 10. Nimeshirikiana naye vizuri. Nilifanya mambo mengine hata zaidi ya ofisi, alimradi kukilinda chama. Kwa hiyo sikufanya kwa sababu mimi najua sana, bali Mungu ndiye aliyoniwezesha kufanya hayo, na ushirikiano niliopata kutoka kwenu, muendelee kuwapa watu wengine kwa ajili ya taifa letu na kizazi kijacho.
Tumevaa makoti sare sare. Haya, asante. Wa pili, napenda nishukuru familia yangu. Mke wangu ameshindwa kufika hapa, lakini mara nyingi yeye kwenye kampeni anakujaga mikutano miwili tu, ule wa kufungua na wa kufunga, kwa sababu ya mambo ya kikazi kidogo yanambana, angeweza kuwepo hapa. Lakini nishukuru familia yangu kwa niaba yake, naye ametuma salamu nyingi kwa kina mama wa BAWACHA, anawapenda japokuwa hamjamuona mara nyingi. Lingine, nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu, viongozi wa jimbo wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa, madiwani wote, mstahiki meya, tumeshirikiana vizuri sana mpaka tumefika leo. Lakini kwa ujumla niwashukuru wananchi wote kwa mapenzi makubwa ambayo nyinyi mmekuwa nguvu yangu kwangu. Kiburi na jeuri yote nayoifanya kule bungeni na kuifanyia kiburi serikali ya CCM, nyinyi ndio mnanipa hicho kiburi. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Sipendi nimalize uhondo ambao wengine wamesema hapa, lakini madiwani wote mmelinda heshima, tumeshirikiana, tumeshauriana, tumefanya kazi kwa pamoja mpaka leo tunamaliza. Mliko ni hapa mlipotunyanyua, nilikuwa najizuia machozi yanataka kutoka na minya yasitoke. Wanasemaga viongozi hawaliagi hadharani, lakini nitaka kulia kwa sababu mimi ni nani? Mimi ni nani? Kajamaa fulani kafupi fupi tu hata akajai mkononi, mimi ni nani? Lakini heshima mlionipa sina cha kuwalipa. Ninawashukuru sana sana kwa umoja wenu. Ni kweli nimetia nia ya kugombea urais, lakini tuko wengi, tumefika 11. Chama kisiponiteua, na nimeomba CCM wao wanaomba sana kisiniteue, labda kisiponiteua nitarudi hapa, tutasimama na rafiki yangu Nyarusi na rafiki yangu Paraiga, wote tunatosha. Mtaamua nani anafaa, sawa jamani? Mtaamua anafaa au na mimi tutapiga kampeni kwa pamoja kuhakikisha halmashauri yetu tunafanya nini? Tunairudisha. Tunakwenda kuirudisha nini? Wangapi wanaamini kwamba halmashauri itarudi? People! People! Halmashauri inarudi hairudi? Inarudi hairudi? Kwa hiyo kwa mshikamano ule ule lazima halmashauri yetu ifanye nini? Irudi. Kwa kumalizia, sitaki niseme sana, tutasema mambo mengine wakati mwingine, muda umeisha, watu kutoka mbali. Niseme hivi, timu ya mpira kocha wake au uongozi wake hausifiwi Kwa sababu timu ile imenunua jezi nzuri. Timu ya mpira haisifiwi kwa sababu uongozi wake au kocha amenunua viatu vya mpira vizuri. Timu ya mpira haisifiwi kwa sababu kocha wake ana programu nzuri za mazoezi. Timu ya mpira inasifiwa kwa kushinda makombe, sawa sawa. Mkiwa na programu nzuri, viatu vizuri na jezi nzuri, hamshindi makombe, hiyo timu huwa wanatimua nani? Kocha huwa anafanya nini? Anatimuliwa pamoja na jezi nzuri. Sasa kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Magufuli anataka tumsifu kwa majengo, anataka tumsifu kwa SGR, anataka tumsifu kwa Stiegler's Gorge. Juzi nilikuwa nahojiwa Dar es Salaam, hakuna kipi alichokifanya. Nyerere alijenga Mtera, alijenga Kihansi, alijenga bwawa la Nyumba la Mungu. Kwa hiyo bwawa la Stiegler's Gorge jipya. Reli Nyerere alijenga kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiriposhi. Wakoloni walijenga na zahanati. Reli, hospitali, zahanati ni nyenzo. Ukiwa na hospitali ambayo haipunguzi magonjwa, hiyo hospitali ya nini? Tunajenga hospitali ili magonjwa yafanye nini? Magufuli anatakiwa atuambie miaka yake mitano amepunguza vifo vya kina mama wajawazito kwa asilimia ngapi na watoto. Hayo ndio matokeo. Atasimama kujisifia na hospitali zake kama amepunguza hiyo. Magufuli anatakiwa tuambie, pamoja na ujenzi wa madarasa ya shule, ni ujinga kiasi gani umepungua katika taifa la Tanzania? Elimu inayotolewa inawafungua vipi wa Tanzania kutoka kwenye ujinga na kuwa wabunifu? Tunahitaji elimu ambayo watu wanakuwa creative, innovative na thinkers, yaani wanakuwa wabunifu, wanakuwa watu wanaofikiri. Elimu ya Tanzania imepitwa na wakati. Hayo ndio maswali ambayo CCM anatakiwa kujibu. Magufuli anatakiwa atambie miaka mitano ya utawala wake, watu waliokuwa wanaishi below poverty line, yani chini ya umaskini, ambao pato lao kwa siku ni chini ya $1, amewapunguza kiasi gani? Lakini wakija Stiegler's Gorge, SGR, ndege, hizo ndege zinapunguza umaskini kiasi gani? Hatujengi hospitali yawe mapambo, hatununui ndege ziwe mapambo, tunanunua hivyo vitu vinapunguza umaskini kwa kiasi gani? Hiyo ndio hoja. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja hapa tunapokwenda kukabiliana na CCM tuwaulize maswali hayo. Wanaweza vipi kusomesha watoto wao? Wanaweza vipi kutibiwa? Hizi hela purchasing power kwenye mikono yako, una uwezo wa kununua sukari kirahisi? Una uwezo wa kusomesha mtoto wako kirahisi? Hizo ndio hoja ambazo tunatakiwa tukawaulize CCM. Na kwa excited, natamani mikutano ya kampeni ianze mapema ili tuulize maswali. Lakini kwa kifupi niwashukuru sana, wasione uchaguzi huu utakuwa mteremko. Huu uchaguzi sio wa kitoto, sawa sawa, kwa sababu wana hoja za kujibu, na hapa mtu yote atatangazwa. Hakuna cha kusema tutangaze. Tutafanya nini? Diwani unayegombea utafanya nini? Mbunge nikigombea mimi lazima nitangazwe, yani lazima nitangazwe. Ninaamini na Nyarusi hivyo hivyo unaparagia hivyo, lazima tufanye nini? Na ili wajue hatugombani, naomba nyinyi mliotia nia wote mje hapa. Na mimi umesema mnatia nia, mimi yuko wapi? Mimi yuko wapi? Na mzee anatia nia mjini. Hatugombani hapa, sawa? Tuko pamoja, katikati yetu atakayeshinda tutamuunga nini? Mpaka people. Asanteni sana, nisile muda wenu sana. Mungu awabariki sana na washukuru sana.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua.
Tupigie 0623700700, email jumson98@gmail.com.